Kuna ngoma mpya ambayo inakuja kuachiwa leo saa 4 kamili, ngoma yake Willy Paul akimshirikisha Alaine, ngoma ambayo inaitwa Heartbreak. Tayari mimi nimeshasikiza huo wimbo kwa sababu uliachiwa usiku wa kuamkia leo, wimbo huo ambao baadaye Willy Paul amekemea kwamba mtu alihack YouTube channel yake na kurelease huo wimbo bila ruhusa yake. Sasa Willy Paul katika official Instagram yake ameshare hiyo screenshot ya huo wimbo na kuandika, "This is so wrong, sijui Kenya iko na tabia aina gani, surely someone hacked my YouTube account and released my song and Alaine without my consent. Hapa ndio wivu imefikisha wa Kenya. Is this the right way ya kuishi? Na hii sio kiki, I can tell you for free that kuna watu wako behind it kwa industry, but ni sawa, naachia Mungu atadeal na wao tu." Akaja tena hapa akashare picha yake Alaine ambayo ameandika, "This is not clout, I'm very disappointed, someone hacked my YouTube account at 2 a.m. and released my song ex Alaine. This is so wrong and whoever did it will be dealt with the right way." Sasa Willy Paul amekemea hicho sana, lakini baadaye nikaingia kwenye YouTube channel yake nikapata kwamba ametease huo wimbo na unaachiwa mida ya saa 4. Kwa hiyo kwa sababu ya hatimiliki sitakuchezea huo wimbo hapa, lakini I'm telling you ni wimbo mkali sana. Ni wimbo mkali sana. Au nikupe kionjo mtazamaji wa Swift Media kwa sababu wewe ni shabiki.
Want a happy life instead of heartbreak.
Sasa huo ndio wimbo huo, wimbo wake Willy Paul pamoja na Alaine. Hicho ni kionjo tu ili usiseme eti MJK ni mchoyo eti nini, lakini Willy Paul amekemea hicho sana, eti kwamba mtu alihack channel yake mida ya saa 8 asubuhi ya kuamkia leo na akaachia huo wimbo bila hata ruhusa ya kwake. Sasa ndio hivyo, na Willy Paul ametangaza kwamba anaendelea kufuatilia ni nani ambaye yuko behind it. Kumbuka tu haijamaliza wiki tangu alipoachia wimbo wake na Size 8 ambao sasa hivi umeshafika milioni ndani ya siku 4, na basi ndio hivyo, ni balaa zito. Hebu niambie unasubiriaje wimbo huu, kwa sababu of course chemistry ya Willy Paul na Alaine imekuwa nzuri sana tangu walipoanza kufanya wimbo wa I Do, tena wakaja wakafanya Shadow Mado, na sasa tena ndio huu wimbo wa Heartbreak, wimbo ambao wanakuja kuachia siku ya leo. Niambie unasubiri vipi na hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Na wimbo huu utakapoachiwa basi nitahakikisha kwamba nakujuza hapa Swift Media. Kwa hiyo cha kufanya niweza kusubscribe na kuambia marafiki zako pia wote wa subscribe hapa Swift Media ili wapate updates zote kila wakati.